Drone zenye ziko zinatoka Rwanda zinapiga Kongo, président na nyamanza tu. Kila siku maaccords, maaccords, maaccords zenye hazitaishaka depuis vianze mpaka leo baishafika kama mumila accords. Maongezi, maongezi, si président angituambia tu basi, anatuambie bwana, mi nishaacha Bukavu na Goma ibakie ku mikono ya M23, comme ça tujue hizi tutatembea nao. Mais kwanza shi saa zimwe tutajikuta tunakosea président bila kujua, saa zingine tunajikuta tunakosea M23 bila kujua. Président tunalia, tunalia, na hiyo ndio mtufikishie hayo. Tunalia kwa président atuambie neno moya tu, njo tuyue gizi ya kujipositionner juu tunateseka. Atuambie neno moya juu haiwezekane, haiwezekane mutu anyamanze na peuple yake iko nateseka hivi mwaka na nusu, mutu tu anyamanze, peuple iko nateseke na ngaika, hakose vifaa, hakose kitu. Isire sama tulisikia kama vraiment vifaa vya vita vishaenea vinafika FARDC na jieneza. Wazalendo bako banenda banalala kumapori, wanalala wanahangaika, baisha baachilia tu bo peke kabisa, na habana, na bako nalalamika vifaa hakuna. Tuko najuliza ni vita gani hii vraiment sur 26 province. Mimi nairépéter tena, isire sama nilisema mu groupe de province yenye haienee hata, lakini wengine wote mwile 24 province. Jua nini bale wote bakamata hata basi ba mu 10 province bakuye hata na ba mu province tatu banaweza jiunga na bana bapiga bana bafukuza mu 0 minute. Mais président iko nasikia hivi vyote mateso ya peuple, tuko nateseka kimya. Tukisikia tu match, maanake mimi nakwambia match hayo ni kucélébrer na kupana mitugari kudoter bajoueurs mitugari na mamillions de dollars. Peuple naendelea kusibiri na kuteseka mpaka hii leo tunaanza kuwa nakuta watoto wanalala munjia juu ya njala. Tijue kesho masomo batoto bataingia ku masomo haye. Tunajikuta kupata sabuni ya kufulia mtoto ni ngufu sana, vigumu sana. Batoto anza kuwa navala buma uniforme bwa mwaka juzi bushachanika chanika na wengine panya zikabulumamo. Président ko tu kimya. Tuna déclarer vita sasa, peuple congolais tuna déclarer vita, wakufa akufe na wakuishi aishi. Juu siwe jua nini Kongo shi drone haizi toka Kongo ivunja vunja ile mabilalo zote kwenye bako banavukia bana banonera tu depuis balikalaka Kamanyola, hakuna ta kubouger, hakuna ta na pale njo bako banatoshe maforce banenda fanya vyenye haviwezekani. Njo ile tunalia peuple, tunalia, tunalia, président wetu aangalie vya kufanya, tuna déclarer guerre omwe basi, ka tutashindwa wala ka tutashinda, tuyue position, mais hatuwezi bakia vya hivi.
Watusi hawa kwa zile maposition zenye biko nazo humu mwetu mu Sud Kivu, bantu bangili fungula madrone zeziko za bazalendo FARDC, batu basifuate ile ordre ya Kinshasa, basitumikishe tu mafu mafu. Bale ba général wala ba colonel wenye banakuwaka nazisimamia kukote FARDC, inafaa kubaona fo bazalendo babatembelee, babaone, babaoneshe kenye kinaweza kufanyika. Zile maposition ze batusi biko nazo mwetu Mkongo, batu bakizipiga bazimalize, haiwezi lomba kitu kusema kama nini na nini, unaona. Juu siko Rwanda iko atafuta ile yenyewe banazoa sema huko, banazoa sema mara mingi ke guerre mondiale itatokeaka njo Mkongo, peut-être njo yenye njo ile Rwanda nakwaka natafuta juu balikuwa na analiza kama mingi muhimu miaka ilipita huko kama Kongo na Rwanda njo bataletaka guerre mondiale.
Kongo itapigaka Rwanda. Wakati Kongo inaenda kupiga Rwanda, Rwanda inasema hey, hii njo nilikuwa natafuta, vile tu mnatupiga mtaona sasa. Njo Rwanda na nyangula sasa vyake vyote kwenda na bombarde mu Kongo kiolela. Kongo naye na bombarde Rwanda kiolela. Barafiki yake na Rwanda wanasema hey, Kongo unafanya vile ku Rwanda utatuona. Bo, barafiki yake na Kongo, nchi zezi na rafikiana na Kongo nazo zinasema hey, mnaweza fuata Kongo, sie tubaache, mutaona. Ile mainchi zinafuatana vile, lakini ile guerre inatokelea déjà mu Kongo yenyewe yenye itapigana na mainchi fulani fulani kuzenyewe zenyewe. Wale barafiki yake na Rwanda bebe banamutumaka wendo chokoze ile tuona atafanya nini juu tumpate mo kisingizio, na benye biko barafiki ya Kongo nabo vile vile njo ile mainchi inaenda kugombana vile mpaka hapo sasa. Unaonaga Kongo iko ajizuiza kustopiga Rwanda, sio kusema kama banakopaga Rwanda, lakini banakopa njo yenye ile guerre mondiale sitokeleye Mkongo kwa kwenda kumupiga Rwanda, lakini kugisi Rwanda iko na wajeshi yake humu mwetu mu inchi yetu pale, njo tungibapigia humu humu ndani mele kwenda na babembeleza kwenda na bakopea mwinchi yetu na bo biko banatuia mwinchi yetu, njo kosa kabambi sana ile nye inchi yetu iko nayo ile kosa kabambi sana juu bati ya namna vile benye banakukuta kudongo wako haina seme ni vya kumokopa tena, iko tu sakisi vile sasa vile vile mjambazi anaweza kuingilia mumwako na uko na nguvu ya wewe kumpiga, lakini uko na mogopa yeye aisha kupiga aisha kuulia watoto na bibi na vingine nika kupora mali, lakini uko na uwezo wa kumpiga na unamshinda, me uko na mogopa na aisha kuingilia mumwako. Ni bimwana vile kugisi tuko leo ku niveau ya Rwanda na Kongo. Kongo iko nakosa sasa nakopa majeshi ya Rwanda kwa wakati yenye bora batokope biko kudongo yetu na wanajua kifua ya sana ya sana kabisa, batishiki na kitu. Sasa tukibakuta sasa nchini mwao itakuwa sasa nini? Bo njo maana ile mzee alisema pale yulu kusema kama inalomba kupiga ile maposition zao zote mzee ziko mu Sud Kivu njo ya lazima. Kama wanaweza piga position ziko Nyangezi, ona mubusinga pale isi bana renforcer mule mwana yala Or drone kutoka kwa itatoka kama ni Minembwe, Fizi, kama ni wapi ya wazalendo FARDC ibu banapiga ile Businga yote pale, hailombe kitu huku hivi. Hii tronçon route Nyangezi Bukavu, kule ku ngambo ya Mavide kule bako kule kubalabala kambi kabambi sana, na mahali pengine pengi kwenye biko kunajulikana kwenye makazi hapo ziko za mingi. Sasa kubabombarde ile mafasi drone moya inaweza hata piga hata fasi tano wala ine selon na gisi vile balitume inaweza enda na bombarde pale sa vile ineredita inarudia banaisukuma kwingine vile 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 mwele usiku moya ile fasi tano kwanza yenye itapiga wale kwanza nao wanaweza kuwa kwenye nabo tena batajirenforcer haitakuwa tena kwa mbio mbio, lakini ile kwenda na bacha kwenda na bacha kwenda na bacha wanabokopa hatujue rais wetu kwa kutosha order anaokopa nini? Sana tosha wasa order hata ya ufichwa na sinyale bazalendo mwende mnafanya kazi, mimi nitakuwa najitishishia sasa vile niko na tafuta tafuta maprocesses ya kumaliza hii mambo, na nyinyi mko mnapiga wale waumbwa kule. Nitakuwa najifanyisha sasa vile sio vile mko mnafanya na mko mnawazibula kule kwa nguvu sana. Anaweza kufanya taa ile inaendelea. Wale wazalendo basi wao peke wanajidécider namna zao bila ruhusa ya Kinshasa, na wanapiga wale mabwana mwezile mafaso. Sasa kisi vile balianza kuwapiga pale mbele na ile mwanzo ya M23 kuingia Bukavu, Kisi walianza kuwapiga pale mbele, balikuwa habakuwa na ruhusa ya Kinshasa. Kinshasa ilikuwa ya bakamata charge, unaona. Najua gisi bazalendo banaweza kujidécider tena, banapiga tena M23 mwile façon na vinenda vile. Oro unaona sasa bazalendo banalamukiaka kukichwa kabisa, ndio sasa banazibula wale babwana kombe na kwake kwa mzuri na nguvu, na wale watu banakufaka mingi sana, mingi sana. Bazalendo banakopewa kushindia FARDC. Na wanajua kama dunia mzima inajua kama vita inapigana na wazalendo, hapana FARDC. Sasa ndio maana ni bazalendo mulamuke, mfanye kazi bila ruhusa ya Kinshasa. Mkifuatana ruhusa ya Kinshasa kweli na adui kwa anazogea, itakuwa kwa nguvu, itakuwa kujiretrouver fasi za mingi zinaenda na mlikuwa na uwezo yenyewe ya kuzigomboa, lakini itakuwa sasa hivi kureve yenu bazalendo mnapanisha tena ile mafasi zile juu ya kungoya ordre ya Kinshasa, ora ina mzuri vile. Ndio vile ndugu yangu, bandu zetu waangalie vya kufanya wakati bo baadui bo bana accélérer, habachunge ordre ya yoyote ile. Kwa nini bazalendo bo basi accélérer mu mafaso zingine? Kule Kisangani kwenye M23 inaelekea kuko madrone za mingi mu niveau ya Kisangani kule, zisimame zipige ile eneo zote ya Masisi, Walikale, wapi na wapi, ile marenforts zinashuka kule chini zote banazivide ile, banaweza kuzipiga hata usiku moja zote, banateketeza siku moja asubuhi, saa vile mchana mzima biko na watutula kule, ile madrone itapunguza ile nombre yote kubwa yenye nashuka vile, bazalendo banaenda kumalilizia pale benye biko bana balienda na kimbia kimbia benye kufikiliwa kona hiyo drone. Na waza vile ndio serikali ya Kongo ingilifanya. Sasa vile bazalendo biko na madrone basitumikishe, bandugu zetu basitumikishe, nao basitumikishe. Hakuna vya kusema sema oh, shete état-major wa Kinshasa tukinyangula mvio bila ruhusa atatukondani. Hapana. Hapana. Wazalendo bo ni baraia. Kila siku tunasemaka kama bo banatumikia mu article 64 ya popula yenye inapatia population pouvoir ya kupigana wakati tunaingililiwa mwinchi yetu. Ile article inatupatia ruhusa ya kufanya vita na adui yeyote yule mwenye anakia ku menacer budongo yetu, nchi yetu. Ile article ya nini balitiaka mkatiba na njo yenye wazalendo biko natumikia hako mpaka sasa hivi, njo yenye ba Mai Mai balikuwa kanatumikia hako mpaka vile balimaliza RCD lienda kumalizika ni kwa nguvu ya wa Mai Mai, sababu ilikosa njia nikakosa kuendelea kugisi mipango ya RCD ilikuwaka ikakosa kuendelea, nikakosa nguvu, kwani kila siku walikuwa na baua, kila siku walikuwa na baua, ijapokuwa RCD ilikuwa inatumika mzuri kushindia hapa watu hawa, lakini mwisho bali itikaka tu bafanye ile makubaliano ya kujichanga pamoja, ile makori ya Masan City na Malusaka kule, mpaka vile RCD ilififia kwanza. Na hii nayo inaweza kufifia wakati biko napigwa nguvu sana na wazalendo, itafika kwa ile mazungumzo yenye serikali iko inababeba, itafikiria bo baitike kenye serikali iko inabambia. Hapana kenye biko wanaimpose serikali yetu, lakini kenye serikali inaweza kubambia kenye biko wanakatala banakiitika. Sababu gani? Sababu anajikuta kama hivi vita inaweza ngoja inaisha naye kidogo tungilipata hatutaipata tena, kumbe twende tukaitike vile vile venye wanatupatia, tuache vita juu batu yetu wenye tuko tunatia gutere biko na malizika, wazalendo kule hapatupumzishi. Lakini wakati wazalendo bananyamaza vile, na adui kwa anapata muda wote wa njia ya kujinfiltrer na vingine na vingine, haiko mzuri. Kama kungilitokelea tena mfululizo wengine ya kumupiga humu plaine yote kupanda katika Manyula Businga kule na mahali pengine benye biko mabushi makabare Walungu nabo banafungula makalonge maunyakiri mawapi, ile yote inaweza kupatia adui naye anasikia kama yeye force yetu inapunguka. Kadiri wazalendo wanakoka nalamuka bengi huku na kule kuchangia adui, marenforts zake zinishaka na naregretter, na ndio saa yenye banakimbiliaka ku cessez-le-feu wakati wanaona batu banabaishia ili bapate tena gisi ya kwenda jirenforcer upya. Ile cessez-le-feu ndio inabapatiaka Muda. Ndio banaambia Tshisekedi, nyamazisha watu yako, nyamazisha bazalendo, hata risasi ya mzalendo isisikilikane. Or wazalendo na basha bapatia ordre kusema yeyote mwata bambiaka mshimame na vita iko, hata kuwe ku general gani wa FARDC wala colonel fulani wa FARDC, mupige akufe, mumpige akufe. Juu bale benye banaendaka kule muplene, bale bashefu ya FARDC banajipataka mipango yenye haitokeleani na Kinshasa, banajipatia mipango yenye haitokeleani na Kinshasa ya kwenda ambia wazalendo waseme no, msimamishe kwanza vita au msipigane hivi na hivi. Ile inakuwa ni mipango yao peke wanakamataka na adui yenye haitokelee Kinshasa. Ndio maana yeyote atabambia kama msimame, pigeni huyo mtu ni adui.